Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu watazamaji pamoja na wasikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutujalia kuweza kuidiriki hii Ramadhan, kudiriki mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jal atupe tawfik ya kuweza kuyaendea yale anayoyapenda na kuyaridhia na kuyaacha yale anayoyachukia. Ndugu zangu watazamaji, tupo katika ibada ya siyam. Tumefaradhishiwa ibada hii pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yani, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa ibada ya funga kama ambavyo walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba ibada ya saum sio yetu sisi peke yetu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali ni ibada iliyokuwepo tokea nyumati zilizopita, wakiwemo alyahudu wan nasara ahlul kitab, Mayahudi na Manasara waliopewa kitabu. Na lengo kuu la ibada ya saum ni kuweza kufikia katika kilele cha uchamungu, la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatuwezi kufikia katika uchamungu bila ya kufunga kwa imani na kutaraji malipo, kama alivyoanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aya hii tuliyoisoma kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hakuwaita watu wote tu, hakusema ya ayuhannas, enyi watu, hapana. Amewaita wale ambao wataufaidika na wito huu ni wale wenye iman. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Ndipo akawapa amri, kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa kufunga. Kwa hiyo wataonufaika na ibada ya saum ni wale wenye iman, na iman ni ile ambayo ma waqara fil qalb, ni ile iliyotulizana katika moyo, imani na yaqini ya kuweza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kuweza kufanya ibada kwa ikhlas, kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ataifunga Ramadhan kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake, basi mtu huyo atasamehewa dhambi zake zilizopita. Kwa maana ni ile ile muambatanisho wa imani na saum, kwamba saum ni lazima iwe na imani. Tukifunga tujiulize, je, tunafunga kwa imani au tunafunga tu kwa kufuata watu, au nisije nikaonekana kwamba mimi sifungi, sijui nitaonekana vipi, sijui nitakuwa vipi, lakini hasa mtu pengine katika nafsi yake halipo jambo lile. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba tukifunga tufunge kwa imani. Kutiba alaikumus siyam, mmefaradhishiwa ibada ya funga ili mupate ucha Mungu, na ucha Mungu hauji bila ya imani. Kwa hiyo ataifunga Ramadhani imanan wa ihtisaban, kwa imani itokanayo katika moyo wake kwamba anatekeleza maagizo ya Mola wake, wahtisaban, na huku anataraji malipo kutoka kwa Mola wake, anataraji malipo kwamba atapata malipo biidhnillahi azza wa jalla ya funga yake. Basi huyo ndiye ambaye ataipata huo ucha Mungu uliotajwa katika aya. Ndio maana tukifungua tunasema dhahaba adh-dhama'u wabtallat al-uruqu wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala. Hii ni dua ya kufungua pale unapokula tende au unapokunywa maji au unapokula chochote cha kufungulia funga yako. Tumefundishwa kusoma dua hii na Mtume sallam. Tuseme dhahaba adh-dhama'u, kwamba imeondoka kiu, wabtallat al-uruq, na mishipa tayari imesharowana rowana tayari, maana ilikuwa mishipa inakakamaa kwa funga, inakauka.
Lakini ukishafungua ibtallat, inaroana roana ile mishipa. Wa thabata al-ajru insha Allah, na umethibiti ujira na malipo akipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo cha msingi ndugu zangu, tufunge Ramadhani kwa imani, tusifunge kimazoea wala tusifunge kwamba tuonekane, bali tufunge kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Mola wetu ili tuweze kupata uchamungu. Na nini maana siyam? Siyam maana yake kama alivyosema wanazuoni, huwa al-imsaku anil muftirat, ni ile mtu kujizuilia na mambo yote yenye kufunguza. Min tulu'i al-fajri athani, tokea kuchomoza kwa alfajiri ya pili, kwa maana ile alfajru sadiq, alfajiri ya kweli ile, sio ile alfajiri ya mwanzo, sio adhana ya kwanza, hapana. Adhana ya kwanza au alfajiri ya kwanza ni muda wa kula daku, lakini kinachokusudiwa funga inaanza pale katika ile alfajiri ya pili, adhana ya pili. Kwa maana hiyo huwa al-imsak anil muftirat, ni kujizuilia kutokana na mambo yote yenye kufunguza. Min tulu'i alfajri, tokea kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Ma'an niyya, pamoja na kuwepo kwa nia. Nia iwepo, maana unaweza ukajizuilia na mambo yote yenye kufunguza, lakini ikawa huna nia ya saum, huna nia ya funga, hiyo haitohesabika kwamba ni funga, hiyo itahesabika ni kukaa na njaa tu. Ni lazima kuwepo na nia, kuwepo na ikhlas, kuwepo na mutabaatu rasul sallam, kujifananisha na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo itapohesabika kuwa ni ibada. Sasa hizi muftirati ni zipi? Mambo yenye kufunguza ni yepi ambayo tunatakiwa tujizuilie nayo? Sasa haya biidhnillahi azza wa jal tutayaona katika kipindi kijacho biidhnillahi azza wa jal. Kwa hiyo kwa sasa tufikie hapa. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.